Hebu jitoe kwa Bwana na Bwana ajitoe kwako. Mtumikie Mungu na Mungu akutumikie wewe. Amesema mtu akinitumikia nitamuheshimu. Tumika Mungu akupe heshima. Tumika Mungu akuongezee siku. Tumika Mungu akuponye. Wengine mna magonjwa yanayotesa mara kwa mara, ni kwa sababu hujaamuka ukamtumikia Mungu akakuangalia akakuponya. Jitoe utumike. Haleluya. Ukweli wa mambo ndo hayo. Hakuna aliyemtumikia Mungu. Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Wenda kama unatumika unanungunika, huwezi ukaona baraka. So Israeli walimtumikia Mungu na kunungunika, alafu akawalamba viboko na nyoka zikawauma, na ni watu wake, ni taifa lake. Nyoka zikawauma, nge zikawauma, akawaletea ugonjwa wa tauni kwa sababu ya kunungunika. Mwambie mwenzako, unapotumika tumika kwa moyo, usinungunike na wala usirudi nyuma na wala usiangalie nyuma. Mke wa Lutu aliangalia nyuma akawa nini? Nguzo ya chumvi.